Haya ni masuala muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maamuzi yoyote yanayofanyika katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa yanakuwa yanatokana na matokeo ya kisayansi, lakini vile vile yanatokana na uangazi ambapo ni muhimu kwa ajili ya kutambua na kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, na hususan matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio.
Umesema daktari kwamba ni muhimu zaidi masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi maamuzi yake yazingatie matokeo ya kisayansi. Unadhani tuna Afrika ama Tanzania tuna tafiti za kutosha za masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi?
Kwa ujumla kwamba tafiti zinafanyika lakini bado hazitoshi, na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba watafiti wetu, wataalamu wetu waendelee kuongeza kasi na tija katika kufanya tafiti, na hususa kuweza kuhakikisha kwamba tunachapisha hizi tafiti katika majarida ya kimataifa ambapo ndiyo yanaweza yakazingatiwa katika kutengeneza sera za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi kidunia na katika ukanda wetu wa Afrika na Afrika Mashariki na nchini kwetu kwa ujumla.
Na kuna umuhimu gani wa kuzingatia hizi tafiti?
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu maamuzi yoyote lazima yatokane na matokeo ya kisayansi ili yaweze kuwa na tija na ufanisi. Mathalani, kumekuwa na ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanajumuisha mvua kubwa za muda mfupi ambazo zinaweza kuleta madhara makubwa. Kwa hivyo ni vema jamii na dunia ikajua haya matukio yako namna gani katika sehemu mbalimbali za dunia na wakati gani ambapo yanaongezeka zaidi na hicho kiwango kikoje, ili unavyofanya mipango mathalani ya kujenga barabara, kujenga madaraja, basi uweze kuzingatia ukubwa na ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa, upepo mkali na kadhalika.